Rubaba TV.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, na hii ni siku nyingine tena ambayo tunakutana katika eneo letu hii ya kupeana elimu, na hii ni mwendelezo wa somo letu la ufugaji wa nguruwe kibiashara, na tuko katika episode 8. Na je, katika somo letu leo tutazungumzia kitu gani? Kwa hiyo nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, bonyeza subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata elimu na update tunazoziweka katika chaneli yetu hii. Lakini pia unaweza ukaangalia video unazozipenda katika playlist na ukazitazama kwa mtiririko. Sasa katika somo letu la leo tutazungumzia kitu kingine tofauti, ila ni mwendelezo wa somo lililoisha. Tutazungumzia jinsi ya kumsaidia mtoto wa nguruwe ambaye mama yake amekufa wakati wa kumzaa au ameshamzaa tayari, lakini wakati bado yuko mdogo mama yake akafa, au labda mama yake yupo lakini hatoi maziwa ya kutosha. Sasa ni jinsi gani unaweza ukamsaidia mtoto wa nguruwe wa namna hii ili aweze kukua na kuwa na afya bora? Sasa kuna njia mbili ambazo unaweza ukamsaidia mtoto wa nguruwe wa namna hii. Njia ya kwanza ni kwa kumpeleka kwa mama mwingine. Namaanisha hapo unampeleka kwa mama wa nguruwe mwingine, mama ambaye tayari ana watoto wadogo. Lakini kitu cha kuzingatia wakati unamhamisha, kwa sababu kama unaofahamu kwamba nguruwe anakuwa anajua harufu ya watoto wake. Kwa hiyo unapoweka mtoto mwingine lazima tu atajua kwamba huyu mtoto sio wake, na aidha akamjeruhi au asimpe huduma ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo pale unapokuwa unamhamisha mtoto wa namna hiyo, zingatia kumpaka spray maalum ambayo ina uwezo wa kutoa harufu kuanzia siku 2 hadi 3. Lakini usimpake tu huyo nguruwe mmoja unayemhamisha. Paka wote, hata watoto wa yule mama mwingine wapake, ili iwe ngumu kwake yeye kutambua kwamba huyu sio mtoto wake na huyu ni mtoto wa, huyu sio mtoto wake, kwa sababu nguruwe hawezi kutambua kwa kuangalia sura, yeye anatambua kwa kutumia harufu. Kwa hiyo ukiwa umempaka spray maalum, inaweza ikasaidia yeye kupata ugumu katika kutambua kwamba huyu sio mtoto wake na huyu ni mtoto wake, kwa sababu hawezi pia kuhesabu. Lakini pia kama hamna spray, unaweza ukawapaka watoto wote kwa oili chafu kwa muda wa siku 2 au 3, na hiyo pia itasaidia pia. Lakini cha kuzingatia tu, usiwapake wale watoto ambao ni wametoka sehemu tofauti, kwa sababu ukiwapaka tu wale utakuwa umeonyesha tofauti tena nyingine. Cha msingi hapo ni kuwapaka watoto wote ili yeye aweze kupata ugumu katika kutambua kwamba huyu sio wake na huyu ni wake. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo unaweza ukamsaidia mtoto wa nguruwe wa namna hii. Lakini njia nyingine ni pale ambapo unakuwa hauna nguruwe mwingine au katika mazingira yako kunakuwa hamna nguruwe mwingine ambao tayari naye ana watoto wadogo. Na unaweza ukawasaidia watoto kwa kuwapa maziwa ya ng'ombe au ya mbuzi, kwa sababu maziwa ya ng'ombe na ya mbuzi na ya nguruwe pia yana virutubisho vile vile ambavyo vinaweza vikamkuza mtoto. Msingi pale. Kwa hiyo pale unapowapa maziwa ya ng'ombe au ya nguruwe, zingatia kuyachemsha hadi yafikie nyuzi joto 40 hadi 60. Sababu nimeshakwambia kwamba maziwa ya nguruwe huwa yanakuwa na joto jingi ukilinganisha na maziwa ya ng'ombe au ya mbuzi. Lakini sasa utafanyaje pale nguruwe anapokuwa amezaa na amekufa na bado hajampa mtoto yule yale maziwa ya kwanza, ambayo tunafahamu kwamba katika somo lililoisha nilizungumza kwamba maziwa ya kwanza ni muhimu, kwa sababu asipoyapata yale maziwa ya kwanza hawezi kuendelea kuishi, au kitaalamu nikasema inaitwa colostrum. Sasa endapo mama wa nguruwe amemzaa huyo nguruwe na amefariki, amekufa, utamsaidiaje? Kwanza unaweza ukanunua colostrum maalum ambazo zinapatikana katika maduka, na ukishanunua ukimpa mtoto wa nguruwe, na itafanya kazi sawasawa kabisa na yale maziwa ambayo alitakiwa apate kwa mama. Lakini pia unaweza ukatumia maziwa ya kwanza ya ng'ombe au ya mbuzi kama yanapatikana. Hiyo ndio jinsi ambayo unaweza ukamsaidia mtoto wa nguruwe ambaye amezaliwa na mama yake amekufa. Kwa hiyo mpaka hapo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Rubaba TV, ni tumaini langu umefahamu na umeelewa vitu baadhi ambavyo vilikuwa labda uvifahamu. Kwa hiyo nakukumbusha tu kama bado hujasubscribe, subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata update zetu. Naitwa Imani Rubaba, mpaka wakati mwingine. Asante.